Yesu, tunakushukuru kwa neema uliyotupa, kwa uzima uliotupa.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neema uliyotupa, kwa uzima uliotupa.
Asante Yesu, umetufadhili siku ya leo tena, umetulinda, umetutetea, umetupigania, umetuinua, umetuepusha katika mengi tusiyoyajua na tunayoyajua.
Asante Yesu, umetufadhili siku ya leo tena, umetulinda, umetutetea, umetupigania, umetuinua, umetuepusha katika mengi tusiyoyajua na tunayoyajua.
E Mungu, asante kwa neema uliyoiachilia juu yetu na juu ya watoto wetu na taifa lote la Tanzania.
Ee Mungu, asante kwa neema uliyoiachilia juu yetu na juu ya watoto wetu na taifa lote la Tanzania.
Tunakushukuru Bwana, tunasema asante, tunaliinua jina lako, tunalibariki jina lako.
Tunakushukuru Bwana, tunasema asante, tunaliinua jina lako, tunalibariki jina lako.
Asante Bwana kwa ajili ya maisha yetu, umekuwa mwema, tunakushukuru, tunaliinua jina lako, tunalitukuza jina lako katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Asante Bwana kwa ajili ya maisha yetu, umekuwa mwema, tunakushukuru, tunaliinua jina lako, tunalitukuza jina lako katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Wewe ni mwema, umekuwa mwema, umeendelea kuwa mwema na utakuwa mwema katika maisha yetu.
Wewe ni mwema, umekuwa mwema, umeendelea kuwa mwema na utakuwa mwema katika maisha yetu.
Asante Bwana kwa kuwa wewe ni chemchemi ya uzima katika maisha yetu.
Asante Bwana kwa kuwa wewe chemchemi ya uzima katika maisha yetu.
Asante Bwana kwa kuwa wewe ni furaha ya maisha yetu, ni amani ya maisha yetu, ni nguvu za maisha yetu, ni ushindi wa maisha yetu.
Asante Bwana kwa kuwa wewe ni furaha katika maisha yetu, ni amani ya maisha yetu, ni nguvu za maisha yetu, ni ushindi wa maisha yetu.
E Bwana, saa hii tunajiweka wakfu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
E Bwana, saa hii tunajiweka wakfu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunakata mawasiliano baina yetu na nguvu za uovu na nguvu za giza.
Tunakata mawasiliano baina yetu na nguvu za uovu na nguvu za giza.
Kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, tunaharibu kila kilichoratibiwa na ufalme wa shetani juu yetu.
Kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, tunaharibu kila kilichoratibiwa na ufalme wa shetani juu yetu.
Mungu jitukuze katika maisha yetu.
Mungu jitukuze katika maisha yetu.
Mungu dhihirika katika maisha yetu.
Mungu dhihirika katika maisha yetu.
Mungu onekana katika maisha yetu.
Mungu onekana katika maisha yetu.
Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu tunaiweka wakfu anga la mahali hapa kwa ajili ya Bwana.
Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, tunaiweka wakfu anga la mahali hapa kwa ajili ya Bwana.
Tunaweka wakfu ardhi ya mahali hapa kwa ajili ya Bwana, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Tunaweka wakfu ardhi ya mahali hapa kwa ajili ya Bwana katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
E Yesu, karibu pamoja nasi siku ya leo tena, tuhudumie Roho Mtakatifu, tuhudumie kama ulivyokusudia katika jina la Yesu.
E Yesu, karibu pamoja nasi siku ya leo tena, tuhudumie. Roho Mtakatifu, tuhudumie kama ulivyokusudia katika jina la Yesu.
Tunakiweka wakfu kipindi hiki kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunakiweka wakfu kipindi hiki kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, kupitia kipindi hiki sema nasi yale yote uliyokusudia kusema nasi, tuonyeshe njia katika jina la Yesu, tufungue macho katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Roho Mtakatifu, kupitia kipindi hiki sema nasi yale yote uliyokusudia kusema nasi, tuonyeshe njia katika jina la Yesu. Tufungue macho katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
E Bwana, tuko tayari kusikia kutoka kwako, tupe kusikia, tusikilizishe maneno yako katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
E Bwana, tuko tayari kusikia kutoka kwako. Tupe kusikia, tusikilizishe maneno yako katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo tena, ikiwa ni siku ya pili au kipindi cha pili sasa. Tunamshukuru Bwana Yesu kwa kutupa neema ya uzima na afya njema, lakini tunamshukuru Bwana Yesu kwa kundi kubwa ambalo leo tuko nalo katika ibada hii, hususan watoto. Amen. Ambao kimsingi ni walengwa, watoto na vijana. Haleluya. Yesu asifiwe. Amen. Lakini pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wale ambao walinipigia simu wakasema na mimi kwa jinsi ambavyo wamebarikiwa na kipindi hiki sana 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 sana, na kwa jinsi ambavyo wameona ni maono makubwa, lakini wameona ni uwekezaji mkubwa sana kwenye maisha ya watoto na vijana. Amen. Haleluya. Tunaongozwa na kitabu cha Mithali, Mithali 22 na ule mstari wa 6. Tunaongozwa na kitabu cha Mithali 22 na ule mstari wa 6. Haleluya. Jina la kipindi chetu linaitwa Mtu Maalum kwa Mambo Maalum. Ndiyo kusudi la Mungu. Mungu akuumba watu wawe wanafanana. Akuumba watu wawe wana kazi zinazofanana. Mtu maalum kwa kazi maalum. Yes, special person for special task. Naamini kuna watu wanaumbwa kwa kusudi fulani na kwa mambo fulani na kwa malengo fulani katika nyakati fulani na majira fulani.
Yesu asifiwe. Huwezi ukaamini ukisoma habari za mtu mmoja anaitwa Yusufu. Katikati ya watoto 10 wa mzee, 12 wa mzee Yakobo, kulikuwa kuna mtoto mmoja ambao Mungu alimkusudia awe mtoto maalum, awe ana akili maalum, imani maalum, kwa nyakati maalum na kwa kazi maalum. Hapakutokea kwenye uzao wa Yakobo mtoto kama Yusufu, lakini bahati mbaya wazazi wake hawakujua na ndugu zake hawakujua kwamba katika uzao wao kuna mtoto maalum kwa mambo maalum, kuna mtoto maalum kwa kazi maalum. Hawakujua, wazazi hawakujua, lakini na ndugu hawakujua. Hii pia tunaipata kwa familia ya mzee Yese. Mzee Yese alipitisha watoto 7 kwa nabii, akidhani kwamba kati ya wale ndiyo kuna mmoja wao kati ya wale ambao Samueli ametumwa mpake mafuta awe mfalme. Hawakujua kwamba yule ambaye hawajamuita ibadani ndiye mlengwa, ndiye mfalme, ndiye aliyekusudiwa. Na mzee Yese naye hakujua kwamba katikati ya watoto wake kuna mtoto maalum ambaye Mungu amemuandaa kwa muda mrefu kwa kusudi maalum na kwa nyakati maalum. Hakujua. Lakini wakati ulipofika akashangaa anagongewa hodi, anapigiwa hodi na mtumishi wa Mungu. Kamkaribisha mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu anamwambia, nimekuja katika kipindi hiki, nimetumwa na Mungu kwa ajili ya familia ya ibada ya familia, ili nimtie mafuta mmoja wa watoto wako ambao Mungu atamteua awe mfalme. Kwake ikawa surprise kwamba katika uzao wangu kuna mfalme. Haleluya. Sikiliza, ukisikiliza habari ya nani? Ya Daudi, sawa, na ukisikiliza habari ya Yese kwamba ulikuwa ni familia masikini. Haleluya. Lakini ili wazo tunalipata pia kwa Gideon. Gideon katokewa na Mungu, Mungu anamwambia Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Wakati huo wanaishi kwenye maisha magumu, maisha ya dhiki sio kawaida. Lakini vita na Wamidiani imewashinda. Wakati huo malaika wa Mungu anamtokea, anamwambia Bwana yu pamoja nawe. Alikuwa anapepeta ngano. Maisha ni magumu kwelikweli. Ndio wale, ndio maisha yaende. Alafu Mungu anamtokea, anamwambia wewe ni shujaa, alafu mbali na ushujaa Bwana yuko pamoja na wewe. Yule mtu alishangaa, alisema, Bwana yuko pamoja nami kivipi? Kwanza sisi ni watu masikini, mimi natoka kwenye familia masikini. Pili, nchi yetu iko katika dhiki sio kawaida. Bwana yuko pamoja nami kivipi? Haleluya. Angalia maelezo anayoyatoa. Lakini katikati ya watoto wa mzee Yoashi kulikuwa kuna shujaa. Mzee Yoashi na familia yote hawajui. Katikati ya familia ya mzee Yese kulikuwa kuna shujaa, kulikuwa kuna mfalme, lakini wote wale walikuwa hawajui. Katikati ya familia ya mzee Yakobo kulikuwa kuna waziri mkuu, lakini wanafamilia wote hawajui. Sasa familia ya mzee Yoashi kulikuwa kuna mtu special kwa wakati special na majira special na kazi special. Akatolewa mtu mmoja anaitwa nani? Nimesema Gideon, awakomboe Israeli. Haleluya. Twende kwenye familia ya Yese. Katikati ya hao kulikuwa kuna mfalme. Yese hakujua. Kwa hiyo Mungu alimweka Daudi kwa nyakati maalum na kipindi maalum kwa kazi maalum. Kwa nini? Nyakati hizo kulikuwa kuna dhiki iliyotengenezwa na mtu mmoja anaitwa Goliati, shujaa wa jeshi la Wamisri, la wa nini? Wafilisti. Haleluya. Wakati huo jeshi linamkimbia Goliati mmoja, jeshi la Israeli.
Ndiyo, shujaa ametumwa na baba yake akawajulie hali ndugu zake, awajulie tu hali, lakini awapelekee angalau mkate na nini na nini na nini. Haleluya, na kuwajulia hali. Wakati huo amekaribia, ndio anatokea Goliati. Goliati hakujua kwamba ni wakati wa Daudi, wakati wa Mungu umefika kumuinua Daudi, kumtumia Daudi. Haleluya. Kwa nini? Ile ilikuwa ni special case ambayo ilikuwa inamhusu Daudi, sio mfalme Sauli, sio jeshi. Ni special case ambayo iliinuliwa kwa ajili ya Daudi peke yake. Na walikuwa wana mtu special kwenye taifa lakini hawakumjua. Walikuwa na mtu special kwenye familia lakini hawakujua. Kwa hiyo hata Daudi alipouliza, jamani, mbona yule anatukana jeshi la Mungu? Mbona yule anatukana taifa la Mungu? Kaka zake walimfukuza na walimwambia maneno magumu kweli kweli, tunakujua kiburi chako. Sio kwamba umetumwa na baba uje utujulie hali, hakuna jeuri wewe. Umetumwa kuja, umekuja kuvitazama vita. Walimnenea maneno magumu. Daudi hadi akashangaa, sema jamani, haya maneno wanaoniambia si maneno makubwa sana haya. Mimi nimetumwa tu na baba, lakini masikio yangu yanasikia mtu kule anaongea vibaya, si ndio nimeanza kuuliza jamani, kulikoni? Wakamfukuza. Haleluya. Wakati wanamfukuza Daudi hawakujua kwamba ni mtu maalumu aliyewekwa kwa ajili ya Goliati na ushindi na heshima ya taifa. Haleluya. Twende kwenye familia ya Yusufu. Kulikuwa na mtu maalum kwa nyakati maalum na muda maalum na kipindi maalum na kazi maalum. Hawakujua. Haleluya. Sasa ndipo ambako hili wazo tunalipata hapa. Mithali 22:6 anasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Haleluya. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Haleluya. Sijui kama kuna mtu ana Biblia ya Kiingereza hapa, atusaidie kwenye Kiingereza. Haleluya. Sijui nilisoma ni Biblia ipi ya Kiingereza inasema train a child in the way he should go. Sawa? Kumbe malezi ni mafunzo, train. Kumbe mzazi ni trainer. Kumbe mlezi ni trainer. Trainer wa watoto wake. Haleluya. Kuna namna anawatrain, na akisha watrain wanatembea kwenye hiyo njia ambayo wametrainiwa. Kuna mtu mmoja nikijifunza kutoka kwake huwa ninajifunza kitu kikubwa sana. Anaitwa kocha. Kocha yoyote wa mpira. Sawa? Kocha yoyote wa mpira anawatengeneza wacheza mpira kwa uwezo alionao. Maana yake wanacheza kama yeye, wanacheza kwa akili yake, wanacheza kwa formula aliyowapa, wanacheza kwa namna alivyowatengeneza. Mchezaji akiingia uwanjani ni kocha anacheza. Haleluya. Yesu asifiwe. Mchezaji akiingia uwanjani, ndio maana timu zozote kubwa, timu ikifanya vibaya, anayefukuzwa sio mchezaji, ni trainer. Maana yake ambaye anakuwa akafanya vibaya ni trainer, ni kocha. Hakuwepo uwanjani, hakufungwa yeye, hakuwa anadaka yeye, lakini waliokuwa wanacheza wote, sawa, walikuwa wanacheza kwa formula yake, walikuwa wanacheza kwa akili yake, sawa sawa na alivyo wa train. Kwa hiyo wakifungwa wale, shida inakuwa kwa kocha. Haleluya. Train. Kwa hiyo maisha ya watoto yakiwashinda ni mzazi. Kwa nini? Mzazi ni trainer. Maisha ya watoto yakiharibika ni mzazi. Kwa nini? Mzazi ni trainer. Kwa hiyo ukiwaona watoto wanaongea, ukiona watoto wanavyofanya, wanavyocheza, ukiona watoto walivyo na nidhamu au wasivyo na nidhamu, watoto wanamfunua mzazi kabisa. Sawa? Yaani ukitaka ujue tabia ya mzazi, kaa na watoto wake. Kwa nini? Kile wanachokifanya kinatoka kwa mzazi, kwa sababu mzazi ni trainer.
Sasa mtu ambao ni mzazi ambao ninatamani tuzungumze naye hapa ni mzazi mwenye maono ya watoto wake, yani anaowajua watoto wake na anayejua safari ya watoto wake, anayejua hatima za watoto wake. Kipindi kilichopita nilisema hivi, sisi tumekuja kumjua Mungu kizalizali, yani imetokea tu zali, na wazazi wangu saa zingine wanashangaa, hawakutegemea mimi nitakuwa huyu wa leo. Kwa hiyo kwa sababu hawakutegemea, hawakunilea haya malezi ya leo, yani haya malezi yangu na hii maisha yangu hii ni surprise kwao. Kwa nini? Sio malezi yao, hawakunitrain hivyo. Kuna namna walinitrain wakategemea nitakuwa hivyo. Imekuja kutokea niko tofauti na walivyonitrain, tofauti na walivyonilea. Inawezekana sio mimi peke yangu, inawezekana na wewe. Haleluya. Yes. Elimu ulionayo, nafasi ulionayo, maisha ulionayo, jinsi unavyo operate maisha yako, hadi wazazi wanashangaa, tulijua tu atakuwa mtu tu wa kawaida tu, yani hivyo, msumbufu hivyo. Wanakuja wanaona una akili ya ajabu, una neema ya ajabu, una maisha ya ajabu, unasaidia watu. Yani kuna vitu vinaoperate kwenye maisha yako ambavyo kimsingi na wenyewe hawavijui kwa sababu hawakukulea na hayo. Yani imetokea tu zali la mentali, umekutana na Bwana, Bwana akakutengeneza. Wanashangaa wazazi wako, kimemea kitu ambacho wao hawakukipanda. Sasa hayo ni maisha yetu sisi. Haleluya. Ambao tumekutana na Bwana huko mbele. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu hatuwalaumu wazazi wetu kwa sababu hawakupata neema ambayo tumeipata sisi leo. Hawakumpata Mungu ambaye tumempata sisi leo. Ndio maana walitulea hivyo. Maisha yetu yamekuwa surprise kwao. Haleluya. Haleluya. Sisi ambao tumeipata hiyo neema, tunawaleaje watoto wetu? Tukisoma hii mithali taratibu taratibu, inasema mlee mtoto katika njia impasayo. Sio mlee mtoto kama ulivyolelewa wewe. Haisemi hivyo. Haleluya. Haijasema mlee mtoto kama ulivyolelewa wewe. Inasema mlee mtoto katika njia impasayo. Sasa ni mzazi kutafuta njia inayompasa mtoto ni ipi? Ni mzazi kutafuta mtoto wako ni nani? Nikasema hivi, inawezekana wazazi wetu hawakuwa na jicho la kutuona sisi wa baadaye. Hawakupata hiyo neema. Sisi si tumepata hiyo neema, tunatakiwa tuwajue watoto wetu. Sawa? Dainesta ajulikane ni nani baadaye, alelewe kwenye hiyo njia. Damiani ajulikane ni nani baadaye, alelewe kwenye hiyo njia. Jehova ajulikane ni nani baadaye, alelewe kwenye hiyo njia. Kama ni injinia, mlee mtoto katika njia ya uinjinia, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Uinjinia unaanzia kwenye malezi utotoni. Ni mbegu ambayo inapandikizwa ndani ya mtu ambayo kimsingi inamea. Waswahili wanasema hivi, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, eh? Yes, kitu kama hicho. Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Maana yake mzazi ana mafunzo na ulimwengu na mafunzo. Kwa hiyo watu wengi ambao tunawaona leo ni matokeo ya elimu ya ulimwengu. Watu tunaowaona wameharibika, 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 ni kinyaa, hawafai. Yaani kuna wazazi wanawakimbia watoto wao kabisa. Kuna wazazi hawataki kujitambulisha, yule mtoto wangu kabisa. Ni matokeo ya elimu ya ulimwengu ambayo kakutana nayo. Ni matokeo ya elimu ya mtaani ambayo mtoto alikutana nayo. Kwa hiyo kadri vile mtaa ulivyomzaa ndivyo ulivyomlea ndivyo akawa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mlee mtoto katika njia ipasayo, sio kama ulivyolelewa wewe. Wakati mwingine huwa mimi ninasema hivi, mimi silei watoto wangu kwa kuwapiga kama nilivyokuwa ninapigwa mimi. Mimi nina njia nyingine. Mimi siwalei kwenye mazingira ambayo mimi nililelewa, kwa sababu Biblia inaniambia katika njia impasayo. Kwa hiyo mimi natakiwa niitafute njia inayompasa mtoto wangu. Njia inayompata maana yake itakayomfikisha kwenye hatima yake. Hatima yake ili niijue lazima niwe karibu na Mungu. Nisipokuwa karibu na Mungu sitajua hatima ya mtoto wangu. Itakuja kutokea labda zali la mentali. Sawa? Kama mimi ilivyotokea zali la mentali, nimekutana na Bwana, Bwana ameniambia nilikuumba ili uwe mtumishi wangu. Acha kitu, kila kitu unachofanya sio cha kwako. Nikalazimisha vikafa, nikalazimisha vikafa, nikalazimisha vikafa. Bidi tu ubaki na Bwana. Naona okay, nifanyaje? Sema panda mlimani, tukutane mlimani. Siku ngapi? Siku tatu za kwanza za moto. Mlima Sakila. Unajua Mlima Sakila wewe? Alafu bahati mbaya nilipoenda Mlima Sakila kwa mara ya kwanza, yani kinda kabisa la kiroho, kinda kabisa. Sijui hata mlimani wanaombaje. Kule mlimani ni mbali kwanza, alafu mlima ni mrefu. Sawa. Maji yameisha. Kuna waombaji kule walijenga mahema. Kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Malandu. Alijenga mahema kuwasaidia watu wanaoenda kuomba muda mrefu. Kuna mvua Arusha, lakini kuna umande ule ukungu, alafu ni juu kule. Kwa hiyo angalau yale mahema wawe wana mahali pa kujifichia. Maji yameisha, tukaitwa vijana. Yaani Mzee Malandu ni mbabe. Anakuja kwenye kila kihema au kwenye kila kimti mmekaa pale, anamchukua kijana. We kijana njoo. Inabidi uinuke, mimi ndo kijana peke yangu, nimeenda na wengine wanawake. We kijana njoo. Tulibebeshwa madumu ya lita 20. Unashuka nao chini, unaenda kwenye kijiji fulani, mnachota maji, mnapanda nayo. Hivi ushawahi ona ile nini? Kama umekimbia sana, sawa? Yaani kuna hali fulani unaisikia hapa kama damu fulani hivi, unavuta damu sio hewa. Sawa? Nimefika juu kule, sawa? Nimelitua dumu pu, na mimi nikaanguka pu, wakaja kuchukua mzoga wao wenye mzoga, akaenda kuombea kule. Siku ya kwanza, alafu ndo nina safari ya siku 2-3 mbele za kukaa mlimani Sakila. Kwa hiyo ile hali hapa kama damu ninaisikia ilikaa muda mrefu hadi kuisha. Mama yangu wa kiroho alijua kwamba nikishuka mlimani sitarudi. Tulipofika nyumbani tumekaa siku moja, nikamuuliza mama, tunaenda lini tena mlimani? Ha! Yaani hakutegemea, alijua ile dhiki niliyoipitia kule sitatamani tena nirudi kwa sababu ya uchanga niliyokuwa nao. Haleluya. Angalia assignment ya kwanza Mungu ananipa, tukutane mlimani Sakila. Haleluya.
Amen.
Ikabidi tupandishe Sakila. Sakila nilichokutana nacho na mzee Malandu, maji kule yameisha, fateni maji. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sikiliza, mlee mtoto katika njia impasayo, sio kama ulivyolelewa wewe. Kwa hiyo ili ujue hatima ya mtoto wako lazima uwe karibu na Mungu. Usipokuwa karibu na Mungu, inawezekana mtoto wako hatafika mahali ambako Mungu anafika, anataka afike. Kwa nini? Sisi tumefika leo tuko hivi kwa sababu ya zari. Isingekuwa zari, tusingekuwa hivi. Vijana wangapi ambao Mungu aliwakusudia mambo makubwa na mazito? Sawa. Hawakupata neema ya kukutana na Mungu, wamefia dhambini. Sawa. Wengine wamekufa kwenye mazingira ambayo hayaeleweki, wamefia kwenye ajali, sijui wamekufa sijui wapi, sijui wapi, hawakufikia hatima zao. Unaweza kujiuliza wanakufaje wakati Mungu amewekeza kitu kikubwa ndani yao? Sikiliza, walimuua mtu mmoja anaitwa nani? Antipa, shahidi wa Mungu mwaminifu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika jina langu. Hata kipindi hicho cha Antipa walipomuua Antipa, na wewe uko hapo hapo. Antipa sifa zake, Mungu anasema ni shahidi wa Mungu mwaminifu. Ushawahi kuona Mungu anakuita wewe ni shahidi wake mwaminifu? Maana cheo chako kwa Mungu sio kidogo, nafasi yako kwa Mungu ni kubwa kweli kweli. Mungu anaachaje uuawe kwenye madhabahu ya Shetani kwa nafasi hiyo ulionayo kwa Mungu? Lakini Mungu anasema walimuua Antipa. Kwa hiyo mtu anaweza akafa ni ana kitu kizuri ambacho Mungu amekiweka ndani yake na hajakifikia. Ndio maana imeandikwa usiue. Maana yake mwanadamu una uwezo wa kukatisha uhai wa mwenzako, ukakatisha future ya mwenzako, ukakatisha elimu ya mwenzako, ukakatisha malengo ya mwenzako. Una uwezo. Ndio maana Biblia inasema usiue. Maana yake unaweza. Sasa hawa tusipowasaidia sisi, inawezekana hawatafika mahali ambako wanatakiwa kufika. Inawezekana Mungu ameachilia vitu special ndani yao sio kawaida.
Vitu vya pekee ndani yao sio kawaida. Mimi hicho kitu binafsi yangu katika hawa watoto hawa ninakionaga pale kwa yule wa mwisho yule. Mimi hapa binafsi yangu, lakini kwa macho yangu mimi. Haleluya. Mimi ninakionaga pale, sijui wengine wanaonaga wapi. Inawezekana baba yake kuna mahali huwa anaona, mama yao mahali huwa anaona, vyovyote vile. Lakini mimi ninaonaga pale. Sawa. Mimi ninaonaga kuna Daudi fulani hivi hapa yupo kwenye hii familia ila hajulikani. Inawezekana ipo siku atafanya nini? Atajulikana. Sasa huyu Daudi analelewa kama shujaa wa vita. Kwa nini Daudi alikuwa shujaa wa vita? Unanielewa mtu wa Mungu? Haleluya. Daudi bila vita hawezi kufika kwenye hatima yake, asingefika. Ndio maana alianza kupigana na simba na dubu. Kapigana na simba na dubu, akapigana na Goliati. Kapigana na Goliati, akapigana na Sauli. Ndio mpaka anaketi pale, ni vita vitupu. Uone elimu pale. Haleluya. Kuna kitu cha kivita kiliwekwa ndani ya Daudi, na ndicho kilichokuwa kinampeleka kwenye hatima yake. Akianza akiishi maisha legelege hawezi akafika. Okay, kama kuna Daudi, kama kuna Yusufu, tunawekeza hivyo vitu. Nikasema hivi ambao hatukusikia wengi, ndo ninamaliza sasa. Nikasema hivi, wazazi wengi tunawekeza sana, tuna bidii ya kuwekeza elimu kwa watoto wetu. Yaani kimsingi ni 100% ya wazazi duniani kote, elimu ndio uwekezaji mkubwa kwenye maisha ya watoto. Lakini mimi nikasemaje? Tuwekeze elimu. Kuwekeza elimu ni sawa kabisa, 100% ni sawa kabisa, kwa sababu mfumo wa dunia wenyewe ulivyo ndio unataka watu wenye elimu. Lakini sasa tufanye uwekezaji wa elimu na maombi vitembee pamoja. Elimu ina kazi yake, maombi yana kazi yake. Kazi ya maombi ni kuvuvia nguvu za kiungu. Nguvu za kiungu kazi yake ni kusapoti mambo yote ya kibinadamu. Haleluya. Ndio maana tuna watu ambao wazazi wao waliwekeza elimu ndani yao sio kawaida, na wana elimu kweli ni kubwa kweli kweli. Angalia maisha yao. Wengine ni walevi tu wako mtaani, wengine wako vijiweni, wengine wanakomaa na bodaboda, wengine wanakomaa wako barabarani huko na nani nini zile machinga. Sawa. Wengine ni machangudoa wanajiuza, wengine ni majambazi, wezi, wengine wadokozi kweli kweli. Wengine ni walevi, yani vijana wa miaka 25, 30, ukikutana ni babu. Lakini ukiambiwa elimu iliyowekezwa ndani yake, unaona hii? Jamani, taifa linatafuta watu kama hawa. Kanisa linahitaji watu kama hawa. Tanzania tunahitaji watu kama hawa. Huyu mtu ana elimu ya namna hii, yuko huku. Hii elimu si ndio inayohitajika? Haleluya. Hii elimu si ndio ambao watu sasa hivi wako vyuoni wanaipigania kwa gharama kubwa. Wazazi wanajinyima watoto wasome. Sawa? Wazazi wanajinyima ili watoto wapate hii elimu. Kuna mwenzako ana elimu hiyo hiyo. Kuna mahali yupo hadi unaona kama hii elimu mwisho wake huu. Hii ni nini sasa? Haleluya. Ndio maana ya elimu na maombi vikitembea pamoja. Kazi ya maombi ni kusapoti elimu ili ipenye mahali ambako elimu zingine zimeshindwa kupenya, ili ipenye mahali ambako akili zingine zimeshindwa kupenya, akili hii ipenye. Haleluya, watu wa Yesu. Kwa hiyo Mungu akitupa neema ya kuwekeza hivi vitu viwili ndani ya watoto, tuna watoto wa tofauti katika mazingira ya tofauti. Tuna watoto special wenye akili special katika mazingira special, maisha special na majira special na kazi special. Mimi sikulelewa kwenye special nilionao leo, lakini nilikuwa mtu special, mtoto special, hawakunijua. Wewe ukulelewa kwenye special ulionao, lakini ulikuwa special, lakini hawakukujua ni special. Haleluya, watu wa Yesu.
Amen.
Nikasema hivi, sisi tulikuwa watoto, sasa hivi ni watu wazima. Haleluya. Alafu kila mmoja yuko kwenye nafasi yake ambayo Amejaliwa na Mungu. Wengine walimu, sijui wengine nini, sijui wengine nini, sijui wengine nini huko. Haleluya.
Amen.
Hawa unajua watakuja kuwa akina nani? Ni walimu, ni wahasibu, ni wakurugenzi, sawa? Ni mawaziri, ni wabunge, au. Mzazi wa kawaida anatengeneza watoto wa kawaida. Mzazi special anatengeneza watoto special.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Sikiliza. Kuna mti unaitwa mchungwa. Mchungwa hata ukisemwa vipi kwamba hakuna mchungwa hapo, huo ni mlimao, unatoa machungwa. Yaani maneno ya watu ya kuubeza kwamba mchungwa gani huu, sio mchungwa, mlimao, hauufanyi ule mchungwa uzae malimao. Unabaki kwenye asili yake. Asili yako ndio itakayotengeneza watoto wako. Asili yako ndio itazaa matunda kwa watoto wako. Kama wewe ni mchungwa, tunaamini watoto wako watakuja kuwa machungwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Inawezekana watu wanawaona hamna, sio machungwa. Sawa? Hamna, hayo ni mafiurishi. Unasema okay, tusubiri. Tusubiri. Haleluya.
Amen.
Kama una asili fulani, utawalea watoto wako kwenye hiyo asili.
Amen.
Sasa wewe tafakari, asili yako ni ipi? Inawezekana leo uko kwenye nafasi nzuri mahali fulani. Ulifikaje pale? Anayejua ni wewe na Mungu. Sawa? Wasaidie watoto wako wasije wakahaswa ili kufikia pale ambako wewe umefikia. Sawa? Kuna siku tulikuwa tunahadisiana hapa. Mimi nimeshawahi kutembea kuanzia kwa mguu, kuanzia Tandale Uzuri mpaka Kurasini, kwenda na kurudi. Haleluya. Baba Dai akaja kunihadisia na yeye ameshawahi kutembea kuanzia Mbezi mpaka wapi? Mbezi mpaka wapi? Kwa mguu kwenda na kurudi. Haleluya. Yesu asifiwe. Unajua kwa nini? Yaani ndio sasa uoni mbele, uoni nyuma, uoni mwelekeo, uoni nini, uoni wapi pa kuanzia. Unajipambania. Hakuna mtu wa kukusaidia. Wazazi hawakukuombea, hawakupata hiyo neema ya kumjua Mungu. Wamekusomesha tu wakakuacha. Yaani ukishasomeshwa unaachwa. Sijui utapataje kazi, sijui ni kazi gani. Anayejua ni wewe. Sijui utakuwa nani, sijui utasomea nini huko chuoni. Wakati mwingine wazazi wanasema, ndio unaenda kusomea nini? Yaani kuna wazazi wengine wa ajabu. Haleluya. Mzazi unamuuliza mtoto, what is your future plan? Wewe ulizaa mtoto bila future plan. Future plan ya mzazi, ya mtoto ni mzazi. Unanielewa? Unanielewa? Yaani wewe leo unajua unalea engineer, ndio future plan yako. Sawa? Sio mtoto aje ajitafute huko. Yaani sisi hatutakiwi kuwalea watoto hivyo. Kwa nini? Tumepata neema ya kumjua Mungu. Tuna jicho la Mungu. Tuna uwezo wa kumuuliza Mungu. Mungu fulani ni nani? Nataka nimlee sawasawa na vile ulivyomkusudia. Nataka nimuombee sawasawa na ulivyomkusudia. Sitaki kuomba tu, Mungu ninawakabidhi watoto wangu. Mungu ninamkabidhi injinia, kwa sababu Mungu ametaka awe injinia. Kwa hiyo Mungu ninamuinua injinia wako. Haleluya.
Amen.
Najua umekusudia aje kuwa injinia wa tofauti katikati ya mainjinia. Kwa hiyo unaanza kumwombea injinia. Sio mtoto aje ajitafute. Yaani hiyo tulipitia sisi, watoto wetu wasipitie. Unanielewa mtu wa Mungu?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hana ndiye aliyekuwa na future ya Samueli. Unamkumbuka Hana na Penina? Sasa tunamzungumzia Hana yule aliyokuwa tasa hazai, anachekwa na mke mwenzake, akaenda hekaluni. Aliombaje? Mungu, ikiwa utamkumbuka mjakazi wako, ukiwa utamkumbuka mtumwa wako, ukampa mtoto mwanamume, huyo mtoto atakuwa mtumishi wako, wala wembe hautapita kichwani pake. Anayezungumza ni mama wa mtoto, kabla hajapata mtoto, kabla hajazaa mtoto.
Mwenye future ni mzazi.
Amina.
Alafu Samueli akawa kama Hana alivyokuwa na future naye. Sijui unanielewa mtu wa Mungu?
Amen.
Unanielewa kweli?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Samuel alikuwa mtumishi wa Mungu, kuwa nabii mkubwa wa Mungu ilikuwa ni future ya mama yake.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatakiwa tuwajue watoto wetu. Kuna maombi tunatakiwa tuombe na watoto wetu, tunatakiwa kuwaombea watoto wetu. Kuna maombi tunatakiwa tuyawekeze ndani ya watoto wetu, yawe maisha yao, yaishi ndani yao, ajue kwamba mimi tangu ninakuwa, mimi tangu niko mdogo najitambua, mama yangu alikuwa ananiombea mimi ni injinia, baba yangu alikuwa ananiombea mimi mbunge, baba yangu alikuwa ananiombea mimi ni rais wa nchi, mimi ni kiongozi mkubwa wa nchi. Ndiyo maombi yaliyopandikizwa na baba yangu na mama yangu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo anaishi anajua yeye ni kiongozi mkubwa.
Amen.
Unampeleka shule, unaangalia na shule za kumpeleka, kwamba ile shule, mifumo ya shule inatengeneza akina nani, inalea akina nani, inalea watoto kwenye mazingira yapi, ili kile ambacho kiko ndani yako pale shule kinasapotiwa na pale shule. Hautampeleka mtoto wako kila shule kwa sababu ni shule inayosifika, inafaulisha watu. Kuna malezi mengine, yaani mbali na kufaulu kuna malezi mengine. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusiwatazame watoto wetu kwa kuwatazama kwa mtazamo wa kwetu, tuwatazame kwa mtazamo wa kimungu. Kwa nini? Watoto wetu maisha yao ya utu uzima yasije kuja kuwa surprise kwetu. Kuna surprise negative na positive, si ndio?
Amina.
Kuna makahaba wapo, wazazi wao hawakuzaa makahaba, mtoto kaja kuwa kahaba. Kuna watu majambazi siku ya leo, wazazi wao wamekutana tu na surprise, ndio mtoto jambazi. Hakutazamia kwamba mtoto wangu atakuja kuwa jambazi, no. Lakini sasa ndo kawa jambazi, kakutana na surprise. Kwa nini? Hakumlea kwenye njia inayompasa, hakumsaidia, hakumtengeneza aje kuwa nani. Tengeneza watoto wako, mtu wa Mungu. Haleluya. Sisi hatukutengenezwa, lakini sasa hivi tumepata neema ya Mungu. Mungu ndiye anayetutengeneza. Kazi yetu sisi ni kukaa katika uwepo wa Mungu ili Mungu atutengeneze tuwe vile alivyokusudia Mungu tuwe.
Amina.
Mtu mwenye maono anachagua marafiki. Mtu mwenye maono akai kila mahali. Mtu mwenye maono hali kila chakula. Mtu mwenye maono havai kila fashion inayotoka. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna siku mke wangu aliniambia hivi, kuna suti moja sioni kabisa unashughulika nayo, lakini zile suti wenzako zinawapendeza sana. Nikasema ehe, kwamba kila suti inayotoka na mimi niwe ninaivaa? Hapana. Suti zipi hizo? Akaniambia hizi suti hizo ziko ile. Sema mbona jamani hizo suti, yani sasa hivi kila mtu yuko nayo. Yaani ni jezi ya taifa, yani kila mtu usalama, yani ukimwonaona akivaa na miwani kama usalama wa taifa hivi. Haleluya.
Amen.
Sema jamani, vitu vingine tuwe tunaviacha tu vinapita. Kwa nini? Yaani mimi kuna mimi fulani hivi. Sawa? Sio wa kila kinachotoka, fashion hii nipo, fashion hii nipo, fashion hii nipo. Kuna zingine zitapita tu. Haleluya. Lakini kuna mimi ninajiona yule pale.
Amina.
Sawa, mimi ninamwendea yule. Kuna vitu vingine ni vya kuviacha. Kuna watu wengine ni wa kuwaacha. Kwa nini? Kwa sababu hawashei kile nilichokibeba. Sawa?
Amen.
Yes. Naona kabisa huyu, sawa, tunaimba naye praise. Lakini ni praise ya hapa hapa. Akati mimi kuna praise fulani hivi ninaiona. Sawa eh? Huyu tuko nao chuo kimoja, lakini huyu unaona ni rafiki wa hapa hapa, chuo hapa hapa. Kuna mahali hatuendi naye. Huyu ni rafiki yangu sawa, tuko naye kwenye mazingira haya, lakini ninavyomuona huyu tunaishia hapa. Kwa sababu tunaishia hapa, mimi ninatafuta watu ambao wamebeba nilichokibeba, ambao tutashikana mikono tuziendee hatima zetu.
Haleluya.
Amina.
Unajua hata watoto wako wasicheze na kila mtoto. Sawa?
Amina.
Mimi wakati nakaa Chidachi ndo nilionekana sijui yani walivyoniona wenyewe. Sijui. Kwa nini nina future na mtoto wangu? Hachezi na kila mtu. Hachezi na kila mtu. Yaani huyu anajiona yani mtoto wake ndo mtoto sana. Sema hey, yani ndio mimi mtoto wangu ndo mtoto sana. Unanielewa mtu wa Mungu? Kwa nini nina future na mtoto wangu? Naona hey, ile jamii ile no. Wale watu wale no. Kwenye kile kilinge no. Kwenye ile nyumba no. Mtoto wangu mimi ameshawahi kupelekwa msikitini na kikundi fulani cha watoto. Nikasikia yeye ameingia msikitini. Wakati ana miaka 2 anatembea, anaenda kila mahali. Nikamwambia oya, ule mlango wa mashetani. Mle wanaingiaga mashetani. Kesi zilikuja nyumbani. Anawaambia marafiki zake, mimi siendi kule. Mle wanaingiaga mashetani. Hamna pale msikitini hakuna, ni mashetani wanaingiaga pale. Siku ninapita huyo akanisimamisha, eti baba, eti mle si wanaingiaga mashetani? Nikamwambia wanaingiaga mashetani. Iwe tu hivyo hivyo. Haleluya. Haleluya. Kwa nini? Kuna kiumbe namtengeneza. Kuna mtu ninamtengeneza hapa, mle hapa mfai. Sasa nimwambieje kitu gani ambacho yeye kwake anakiona kibaya? Si ni mashetani? Mtoto wangu alishaga azaga kule kusalimia salamu aleikum. Na anajua kabisa nani wa kumsalimia salamu aleikum na nani sio. Nikamwambia ni salamu ya mashetani. Yaani ukishamwambia si ya mashetani, yaani shetani yeye amemjua tangu mdogo sana kwamba yani haitajiki. Akamwambia marafiki zake. Aliwasikia wanasalimia, wewe hiyo salamu ya mashetani. Hamna, sio ya mashetani. Kuna siku ninapita kana beti baba salamu lako sio ya mashetani. Kaambia yeye ni ya mashetani. Ndio wenyewe wanasalimianaga mashetani. Ah, sio mashetani, ni ya mashetani. Kwa nini? Kwa sababu kuna kiumbe mimi ninakilea. Kuna ninachokiona. Kwa hiyo ninamfarakanisha na kila mazingira, kila maeneo ambayo ninajua sio salama kwake. Nilikuwa ninafukuza watoto pale, ondokeni siwataki. Je, ingia ndani. Akinizingua na muwasha kibao kinamsindikiza kwenda kulala. Ndio siku imeshaisha hiyo, ameshaamka usiku. Haleluya. Ile jamii ya wale watu. Haleluya. Yes. Kwa nini? Mitaa inaharibu. Kampani zinaharibu. Watu wengi wameharibiwa na kampani. Sio kila unayesoma naye pale chuo mna safari moja ya maisha. Mwenzako akishamaliza tu pale chuo, chuo chenyewe alifukuzwa tu kwao, waliona tu huyu hapa sijui anafanya nini, hawaelewi. Nenda chuo bwana, yani tu yani sasa yani nenda tu chuo, yani wewe nenda tu shule, yani wewe nenda huko. Kwa hiyo hana future na hicho ambacho anakipigania pale shuleni, pale chuo. Wewe mwenye future, yule hafai kuwa rafiki yako. Haleluya. Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Tuseme Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neema uliyotupa ya kuyasikia haya tunayoyasikia na tuliyoyasikia.
Bwana Yesu, kwa neema ya kuyasikia tunayoyasikia na tuliyoyasikia.
Utukufu ni wako Mungu, heshima ni zako Bwana, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Utukufu ni wako, heshima ni zako katika jina la Katika damu ya Yesu.
Yamkini kwenye uzao wangu kuna mtoto special kwa kazi special, katika majira special.
Yamkini kwenye kuna mtoto special kwa kazi special,
Katika majira special.
Ee Yesu, mimi ndio sijui, ninamlea mtu special kana kwamba mtu wa kawaida, nawalea watoto wangu kwenye maisha ya kawaida, mazingira ya kawaida, ibada za kawaida, maombi ya kawaida, ambayo hayazai mambo makubwa ndani ya watoto wangu, kwa sababu sijajua yale Mungu uliyoyawekeza ndani yangu.
Ee Yesu, mimi ndio sijui. Ninamlea mtu special. Kama mtu wa kawaida. Nawalea watoto wangu Kwenye maisha ya kawaida. Mazingira ya kawaida. Ibada za kawaida. Maombi ya kawaida. Ambayo hayazai mambo makubwa ndani ya watoto wangu. Kwa sababu sijajua yale Mungu uliyoyawekeza ndani Jioni ya leo, usiku huu, ninaomba rehema, ninaomba kwa ajili ya watoto wangu.
Jioni ya leo, usiku huu, ninaomba rehema, ninaomba toba kwa ajili ya watoto wangu, ninaomba rehema, ninaomba msamaha kwa ajili ya watoto wangu.
Ninaomba rehema, ninaomba msamaha kwa ajili ya watoto wangu.
Ee Yesu, nirehemu, Ee Bwana, nirehemu, Ee Mfalme, nirehemu, Mtakatifu, nirehemu, Kwa damu ya
Ee Yesu, nirehemu. Ee Bwana, nirehemu. Ee Mfalme, nirehemu. Mtakatifu, nirehemu.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, nisaidie, niwajue watoto wangu, niujue uzao wangu, nijue hatima za watoto wangu, nijue mwisho wa safari ya maisha, ya elimu, ya imani za watoto wangu.
E Bwana, nisaidie, niwajue watoto wangu, nijue uzao wangu, nijue hatima za watoto wangu, nijue mwisho wa safari ya maisha, ya elimu, ya imani ya watoto wangu.
Yamkini nina manabii wakubwa katika uzao wangu watakaoitikisa dunia kwa huduma yao, kwa mafuta yao, lakini sijui.
Yamkini nina manabii wakubwa katika uzao wangu watakaoitikisa dunia kwa huduma yao, mafuta yao, Lakini sijui.
Yamkini
Yamkini
nina viongozi wakubwa wa taifa hili katika uzao wangu, lakini sijui, sijui.
nina viongozi wakubwa wa taifa hili katika uzao wangu, lakini sijui, Sijui.
Kwa hiyo kutokujua kwangu nashindwa kuwalea sawasawa na vile ulivyowakusudia Mungu.
Kwa hiyo kutokujua kwangu nashindwa kuwalea sawasawa na vile ulivyowakusudia Mungu.
Ninawaona ni watu wa kawaida, Kumbe umenipa uzao sio wa kawaida, Ee Yesu, Ee Bwana, Ee Mfalme, nisaidie, Mungu mwenye nguvu, nisaidie, Baba wa rehema, nisaidie, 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 niwalee watoto wangu katika njia inayowafaa, inayowapasa, itakayowasaidia kufikia hatima zao, itakayowasaidia kufika kule wanakokwenda, itakayowasaidia kuwa vile wanavyotakiwa kuwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninawaona ni watu wa kawaida. Kumbe umenipa uzao sio wa kawaida. Ee Yesu, Ee Bwana, Ee Mfalme, nisaidie. Mungu mwenye nguvu, nisaidie. Baba wa rehema, nisaidie, nisaidie, nisaidie. Niwalee watoto wangu katika njia inayowafaa, inayowapasa, itakayowasaidia kufikia hatima zao, itakayowasaidia kufika kule wanakokwenda, itakayowasaidia kuwa vile wanavyotakiwa kuwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ee Yesu, badilisha moyo wangu, badilisha moyo wangu, niwe mama bora, niwe baba bora, kwa jina la Yesu.
Ee Yesu, badilisha moyo wangu, badilisha moyo wangu, Niwe mama bora, niwe baba bora, kwa jina la Yesu.
Nipe maono, nipe mafunuo juu ya watoto wangu, katika jina la Yesu.
Nipe maono, nipe mafunuo juu ya watoto wangu, katika jina la Yesu.
Yamkini nina mpiganaji wa taifa katika uzao wangu, lakini sijui, nimempa kazi ya kuchunga kondoo, Yamkini nina waziri mkuu wa Misri katika taifa langu, katika watoto wangu, katika uzao wangu, lakini tuna mdharau, tuna tunaona hafai kuishi katikati yetu.
Yamkini mpiganaji wa taifa katika uzao wangu, lakini sijui, nimempa kazi ya kuchunga kondoo. Yamkini nina waziri mkuu wa Misri katika taifa langu, katika watoto wangu, katika uzao wangu, lakini tuna mdharau, tuna mdharau, tunaona hafai kuishi katikati yetu.
Ee Yesu, ninaomba rehema, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha kwa jinsi ambavyo ninaishi na watoto wangu, ninawalea watoto wangu, nimejifunza kwamba mimi ni mkufunzi wa watoto wangu, mimi ni trainer wa watoto wangu, wa watoto wangu.
Ee Yesu, ninaomba rehema, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha kwa jinsi ambavyo ninaishi na watoto wangu, ninawalea watoto wangu, nimejifunza kwamba mimi ni mkufunzi wa watoto wangu, mimi ni trainer wa watoto wangu, wa watoto wangu.
Kuna namna natakiwa niwatengeneze ili waje kuwa watoto, watu wa muhimu, wa kazi muhimu katika taifa hili.
Kuna namna natakiwa niwatengeneze ili waje kuwa watoto, watu wa muhimu, wa kazi muhimu katika taifa hili.
Akili zao ziwe akili muhimu, wa kazi muhimu katika taifa hili.
Akili zao ziwe akili muhimu, wa kazi muhimu katika taifa hili.
Imani zao ziwe imani muhimu, wa kazi muhimu katika taifa hili.
Imani zao ziwe imani muhimu, wa kazi muhimu katika taifa hili.
Ee Yesu, nisaidie, nipe nguvu, niwezeshe, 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 Asante Mungu kwa kunipa uzao wa watoto special, wa kazi special katika taifa hili, katika majira yaliyokusudiwa, katika nyakati zilizoamriwa.
Ee Yesu, nisaidie, nipe nguvu, niwezeshe, niwezeshe, niwezeshe. Asante Mungu kwa kunipa uzao wa watoto special, wa kazi special, katika taifa hili, katika majira yaliyokusudiwa, katika nyakati zilizoamriwa.
Ee Yesu, Ee Bwana, ninawabariki watoto wangu, nabariki akili za watoto wangu kwa jina la Yesu, Nabariki elimu za watoto wangu kwa jina la Yesu.
Ee Yesu, Ee Bwana, ninawabariki watoto wangu, nabariki akili za watoto wangu kwa jina la Yesu. Nabariki elimu za watoto wangu kwa jina la Yesu.
Elimu za watoto wangu ni elimu special katika taifa lao, kwa kazi special katika taifa lao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Elimu za watoto wangu ni elimu special katika taifa lao, kwa kazi special katika taifa lao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Akili za watoto wangu ni akili special, kwa kazi special katika taifa lao, katika taifa lao, kwa jina la Yesu.
Akili za watoto wangu ni akili special, kwa kazi special katika taifa lao, katika taifa lao, kwa jina la Yesu.
Imani za watoto wangu ni imani special, kwa kazi special katika taifa lao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Imani za watoto wangu ni imani special, kwa kazi special katika taifa lao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sina watoto wa kawaida, sina watoto wa kawaida, sina watoto wachunga kondoo, sina watoto wachunga mbuzi, sina watoto wa kawaida, sina watoto wa kuishia vijiweni, sina watoto waendesha bodaboda, sina watoto waendesha bajaji, sina watoto wa kawaida, nina watoto special, kwa kazi special, katika taifa hili, katika taifa hili, katika ikulu ya
Sina watoto wa kawaida, sina watoto wa kawaida, sina watoto wachunga kondoo, sina watoto wachunga mbuzi, sina watoto wa kawaida, sina watoto wa kuishia vijiweni, sina watoto waendesha bodaboda, sina watoto waendesha bajaji, sina watoto wa kawaida, nina watoto special, kwa kazi special, katika taifa hili, katika taifa hili, katika ikulu
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Shika vichwa vya watoto wako. Kora bakashakata rike tetetetete rabawosha.
Oranina mashakatarabashia
Nguvu za Mungu zimeshuka hapa. Yikata masaka. Shuka vichwa vyao. Kuna maombi ninaenda kukuelekeza kuombea.
mashana
Kete masaka tarapako.
oshianama
Ikete masaya rapakoria.
oshiane
Baba, na wewe unaweza ukaja upande huku ukashika wengine.
ranosaradia
Rikanda makoria tamasa.
shataya
Rikete masaka, tufanye utani. Nguvu za Mungu zimeshuka hapa.
kata nanosha
Rikete masi. Raboboboshata. Shika watoto wako mahali popote ulipo. Shika watoto wako mahali popote unakotutazama, mahali popote unapotufuatilia. Shika vichwa vya watoto wako. Kuna maombi tunaenda kuyaachilia. Unatakiwa uachilie kama uiachilie hayo maombi kama baba, uiachilie hayo maombi kama mama. Kandarapakoriata, kandarapakorianda, kandarapakorianda, yeketereboshata. Mama mama manderekete, mama mama mandereketete, rapakoria kata, rapakoria kata. Roho ya uzima kutoka kwa Mungu, unayeachilia uzima, unayeachilia uzima, unayeachilia uzima, achilia uzima. Ingia ndani ya watoto hawa, ingia ndani ya mtoto huyu, ingia ndani ya mtoto huyu, ingia ndani ya kijana huyu. Roho ya uzima, unaopareti uzima, unayeachilia uzima, ingia ndani ya watoto hawa, ingia ndani ya mtoto huyu, ingia ndani ya mtoto huyu. Ndio, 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 ndio. Hakuna umbali kwenye maombi, hakuna umbali katika ulimwengu wa roho. Rapa kara rapa, rapa kara rapa,
Saya kata rika ora baba baba kanda
ora rapapa, ikete masaya, rapa koria masaka. Roho pekee kutoka kwa Mungu unaopareti mambo ya kipekee ndani ya watu. Ingia ndani ya mtoto huyu, ingia ndani ya mtoto huyu, ingia ndani ya mtoto huyu, ingia ndani ya kijana huyu, ingia ndani ya binti huyu, ingia ndani yake sasa, ingia ndani yake kwa nguvu, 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 ingia ndani yake kwa nguvu. Rababababashata, rababababashata, rababababashata. Roho ya pekee kutoka kwa Bwana, unaopareti mambo ya kipekee, unaopareti akili ya pekee, unaopareti mawazo ya pekee, unaopareti ufahamu wa pekee, unaopareti imani ya kipekee ndani ya watu. Ingia ndani ya watoto wetu, ingia ndani ya watoto wetu, ingia ndani ya mtoto wangu, ingia ndani ya Eligibo, ingia ndani ya Jehova, ingia ndani ya mtoto huyu, ingia ndani ya mtoto huyu. Pokea, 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 pokea roho ya pekee kutoka kwa Mungu. Iopareti akili yako, akili yako iwe akili ya pekee, iwe akili ya pekee, imani yako iwe imani ya pekee, ubongo wako uwe ubongo wa pekee. Rabababoshata, rabababoshata, elimu yako iwe elimu ya pekee. Rabababoshata, rababababosha, ikete masakata, ikete masakata, ikete masakata, ripakatapo, rikatapo sata. Sante Roho Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu kwa kushuka tena siku ya leo, kwa kushuka tena siku ya leo, kwa kuhudumia watu wako siku ya leo, kwa kuhudumia vijana siku ya leo, kwa kuhudumia mabinti siku ya leo, kwa kuhudumia watoto siku ya leo. Rabababababa, pokea hapo ulipo, kwenye nchi unapotutazama, kwenye mkoa unapotutazama, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Mandoroboko sakata, mandoroboko sakata, mandoroboko sakata. Yes, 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 yes. Mzazi, kataa, kataa, kataa akili ya kawaida ndani ya mtoto wako. Kataa akili ya kawaida, kataa akili ya kawaida. Amuru akili special kwa wakati special na majira special na nyakati special. Kora bashata, amuru sasa, amuru sasa. Sema ninaamuru roho special kutoka kwa Mungu ingie ndani ya akili ya mtoto wangu, ingie ndani ya imani ya mtoto wangu, ingie ndani ya moyo wa Kijana wangu, ingie ndani ya kijana wangu. Amuru roho special kutoka kwa Mungu inayopareti mambo special, inayopareti mambo special. Ndio, hujapewa watoto wa kawaida. Mwamini Mungu. Kama Mungu alimpa Yese mtoto wa pekee, mtoto wa pekee, mtoto muhimu katika taifa lote la Israeli. Kama Mungu alimpa mzee Yakobo mtoto special, mwenye akili special, mwenye imani special, mwenye ubongo special, mwenye mawazo special, mwenye ufahamu special kwa taifa lake na mataifa mengine, akaenda kuwa baraka, akaenda kuwa baraka kwa mataifa mengine, akaenda kuwa baraka kwa taifa la Misri, akayalisha mawazo yake na imani yake na akili yake na ufahamu wake, kwa ufahamu wake ile roho na nguvu special ambayo Mungu aliachilia ndani ya Yusufu. Yusufu kwa akili yake, kwa mawazo yake na fikra zake, kwa maono yake na moyo wake, akayalisha mataifa, mataifa ambayo kwenye mataifa yao kulikuwa na njaa kuu, kulikuwa na njaa, kulikuwa na dhiki, kulikuwa na ukame wa miaka saba, miaka saba wakakimbilia kupata chakula pale Misri, wakamkuta Yusufu amehifadhi chakula kwa taifa la Misri na chakula kwa ajili ya kuwauzia mataifa mengine. Ndio, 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 ndio. Amuru hayo mambo makubwa kwa watoto wako. Amuru hayo mambo makubwa kwa watoto wako. Amuru hayo mambo makubwa kwa watoto wako. Mashakatarapa, masheketerepo, ikete masikete. Receive in Jesus' mighty name. Receive in Jesus' mighty name. Receive special anointing. Receive special anointing. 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 Rikatamasa. Roboboboboboshaka. Ndio, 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 ndio. Tanzania hatuna vijana wa kawaida. Tuna vijana special kwa mambo special ya kitaifa na ya kimataifa. Ribabababashaka. Nguvu za Mungu tembea. Nguvu za Mungu tembea. Tembea kwa vijana, tembea kwa watoto, tembea kwa vijana, tembea kwa watoto. Umba roho special ndani yao. Achilia roho special ndani yao. Rimashata. Amuru akili ya mtoto wako ikawe special. Anaporudi shuleni ikawe special. Anaporudi darasani ikawe special, ikawe special, ikawe special, ikawe special, ikawe special, ikawe special. Iamuru akili special, amuru ufaulu special, amuru ubongo special unaotunza kumbukumbu zote za muhimu, zote za muhimu, zote za muhimu. Amuru special anointing, special anointing itembee ndani ya vijana wako, special anointing itembee ndani ya watoto wako, special anointing, special anointing. Rakatama sekretari. Yes. Ororobobobosata. Yes. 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 Sema watoto wangu. Sema watoto wangu. Sema watoto wangu. Nyinyi sio watoto wa kawaida. Nyinyi ni watoto special. Nyinyi ni watoto special kwa kazi special katika taifa hili. Akili zenu ni akili special kwa mambo special katika taifa hii, katika taifa hii, katika taifa hii. Elimu zenu ni elimu special kwa mambo special katika taifa hii, katika taifa hii, katika taifa hii, katika taifa hii, kwa jina la Yesu. Imani zenu ni imani special kwa mambo special, kwa kesi special, kwa kazi special katika taifa hii, katika taifa hii, katika taifa hii. Elimu zenu sio za kawaida, sio za kawaida, sio za kawaida. Ninaita elimu ya Mungu ndani ya elimu zenu, ninaita akili ya Mungu ndani ya akili zenu, ninaita ufahamu wa kiungu ndani ya ufahamu wenu, ninaita, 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 ninaita roho ya Mungu inayopaleta mambo special ingie ndani yenu. Pokea, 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 Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, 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 kuanzia leo ufaulu wenu hautakuwa wa kawaida.
Kuanzia leo ufaulu wenu hautakuwa wa kawaida. Pokea, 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 pokea kwa jina la
Pokea, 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 kwa jina la Yesu.
Cha kutumaini sina
Ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Kwako
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwako Yesu,
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Njia
yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga.
Njia
yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga.
Yesu Kwako
Yesu nasimama, iwe mwamba ni salama, iwe mwamba ni salama, iwe mwamba ni salama.
iwe
Kwako Yesu nasimama, iwe mwamba ni salama, iwe mwamba ni salama, iwe mwamba ni salama.
Ikiitwa
Hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Yesu nasimama, iwe mwamba ni salama, iwe mwamba ni salama, iwe mwamba ni salama. Yesu nasimama, iwe mwamba ni salama, iwe mwamba ni salama, iwe mwamba ni salama.
Mungu, tunakushukuru kwa neema uliyotupa. Yesu, wazazi wetu hawakupata neema ya kukujua wewe kama tuliyoipata sisi. Ndio maana maisha yetu yamekuwa surprise kwao. Kazi tunazozifanya zimekuwa surprise kwao. Vile tulivyo imekuwa surprise kwao. Lakini sisi tuliopata neema hii unatuonya tuwalee watoto wetu katika njia inayowapasa. Neno lako linasema nao hawataiacha hata watakapokuwa wazee. Yesu, tupe jicho ulilonalo wewe, tumuone Daudi wa taifa hili, tumuone Yusufu. Korabashatarabakosekete. Yesu, ninambariki mama huyu aliyetufuatilia online, nambariki baba huyu aliyetufuatilia online, nambariki kijana huyu na binti huyu aliyetufuatilia online, nabariki na watoto wote katika jina la Yesu. Ninazifungua akili zenu zisiwe akili za kawaida kuanzia sasa. Pokea akili special kwa mambo special. Pokea imani special kwa mambo special. Taifa hili Mungu ameliweka mikononi mwenu ili muje kuwa majawabu katika mambo makubwa na mazito yatakayokuwa headache kwa taifa. Ninawabariki vijana na watoto waliohudhuria ibada hii hapa tulipo, e Bwana. Kora mashanda rabakosila. Ninatamka juu ya akili zenu na elimu zenu. Hamna akili za kawaida nyinyi kuanzia sasa. Mungu amewapa akili special kwa mambo special ya kitaifa na kimataifa. Pokea kwa jina la Yesu. Hamna elimu za kawaida kwa jina la Yesu. Mungu amewapa elimu special kwa mambo special ya kitaifa na kimataifa. Mungu amewapa mawazo na fikra special kwa mambo special kwa nyakati ambazo Mungu ameziamuru. Kama alivyomuinua Daudi katika nyakati zile, ndivyo Mungu atakavyokuinua katika nyakati zinazokuja. Kama Mungu alivyomuinua Yusufu katika nyakati zile, ndivyo Mungu atakavyokuinua katika nyakati zijazo, katika jina na katika damu ya Yesu. Asante Mungu kwa kuwa ni mwaminifu na wa haki. Tunalibariki na kuliinua na kulitukuza jina lako. Utukufu, sifa na heshima ni zako, nasi tunazirudisha kwako Mwokozi. Ni katika jina na katika damu ya Yesu. Amen. Hallelujah.